So kulikuwa na accident ili happen ya hizi vitu za Saudi Arabia. What are they called? Hizi vitu zinagoigi round. What the fuck are they called? Kwa fun park. Let me see, man. What the hell are these things called, man? There was this story.
Fun some.
Hizi mafun park. Unajua vile mnaendaga kwa nini? Zina move round.
Oh, nini merry-go-rounds.
Yes, those to merry go rounds. One crashed in Saudi Arabia yesterday, yes. And inasema a few people died and 23 were injured.
Yeah.
And unacheki msee akifly. So the question, would you wanaweza panda hizo vitu?
Yeah, because the king yeah.
'Cause me.
I have actually. Nilikuwa how old? Eh? I remember I was 13. Kwa tumepelekwa show mimi na my sister and my small bro.
Yes.
But sasa now me and my sister, because we were a bit bigger, tukaambiwa we would go kwa hiyo merry-go-round. And nakumbuka, si of course mnaanza mko kwa kama umekalia nini, kuna hiyo platform iko chini ni imetengenezwa na wood, but sasa akifungulia sinaanza kumpush out of the nini ndio mkue sasa airborne.
Yes.
Na nakumbuka nikijaribu kuforce miguu zikae kwa ground, but of course
Yeah.
it's an effortless fight. So but nakumbuka saa mkuwa airborne mko mnaona like, inaenda ikispan and mnaenda mkuwa more spaced out. So nilikuwa najiuliza hii kitu, Juu naona kuna watu wako huko, 'cause unaenda unaona different parts of the Jamhuri Park, eh? Kuna DS, kuna watu wako wapi, sa unaona cheki chini. So nilikuwa naona wa if kama this thing haikuwa imeputiwa to test ama repairs were not top notch, I'm not surviving this.
Yes.
The next place nakumbuka nikicheki kitu kama hiyo was Rock City Kiambu, kwa tumepeleka my nieces, eh?
Yeah.
Nikaona sasa ukia estimate trajectory ya hiyo kitu ikang'oka, watu wanaenda wapi, inaweza kutupa mtaa different, like meters away from where it is.
Yeah.
So I would rather easy easy, but sasa ingine ati ina kamina nini hizi manini imeshikanishwa na chain link.
Mi hata hiyo sitaki. Mi I think my life semanga ati thrill. My life is thrilling enough. I don't need any more thrill. I feel like it's because this is how I normally look at it.
Your life is a roller coaster.
When I look at countries kama kina Saudi Arabia, these are countries where there's consequences, sindio?
Yeah.
So most probably these people who, kama if it was human error, someone is going to jail and someone is going to get punished kabisa.
Yeah.
Because the report was ilikuwa ni 23 injured, several in critical condition after 360 Degrees ride snaps in half at an amusement park in Saudi Arabia. Hatuwezi share the video itself.
Na the nini, by the looks of it inakaa ni zile big.
What? Kuna msee alifly jo, wacha nikuonyeshe video yenyewe jo.
Yeah, you do.
Like kuna msee alifly. Ona, angalia kwa screen tuona kuna msee anatoka akifly. Pap, umecheki? Msee alirushwa nje jo. Hiyo I think roller coaster. So me, this is how I look at it. I'll never go bungee jumping.
'Cause ni ile inaenda hivi. Yeah?
Achiki bungee jumping. Like my life is a thrill, man. I don't need shit.
Yeah.
I don't need any more.
I did a banana ride. You guys, yo.
Banana ride ni gani tena?
Yeah. Banana ride. No, ni boat ride. Boat ride, you are put in an actual boat. So si inakaa hivi. So there are seats hapa. Nakaa like a banana. So there are seats hapa all the way up. And seats hapa all the way up. But sasa inafunguliwa. Of course iko na wheels hapa. So ikipuliwa hivi kuna wheels zenye zina go against. So ina make motion. So iende maybe juu na chini. So the more anaongeza speed, nione more inafika hapa, and then mkirudi tena inafika hapa. So kuna part anaifungulia, then mko upside down hapa Luna Park, eh.
Na hapa ni hapa Nairobi. Mlifanya hapa Nairobi?
I think hapo nilikuwa how old? Kwa, I think 20, kama nilikuwa nimeenda sana. But nakumbuka tulipanda na tulikuwa na ule best yangu anaitwa Chief. Tukaenda huko juu hapa. I didn't know what it was, by the way. I think tulikuwa tunafuata tu idea za madem fulani. This Barbie kids. Ati tuende boat ride. Si tuende tukakaa pale juu.
Kuna msema kwamba it was called banana ride, yes.
It's a banana ride, eh? A banana or boat, because iko na that that shape.
Yeah, I think ni banana.
Yeah, banana.
Kama naenda hivi ni banana, yes.
You guys, ilifunguliwa. Hey, nisikia tu beshte akiita mamake.
It doesn't matter how old you are.
You know what followed? Anaanza kuinstruct mzee, wachana hiyo kitu, wachana hiyo kitu, wachana. Unajua anasikia wachana hiyo kitu, alafu woo, sauti inaenda, unapelekwa huko juu. Kuna part tuko upside down na ameistopisha hapo, so unaangalia chini hivi.
Yeah, hiyo siwezi. Hiyo siwezi 'cause
That shit, ule dem alikuwa ametushow, maybe that's, she's an adrenaline junkie, wanajitanga hivyo. Alikuwa amelia. She didn't talk to us after that. Yani ana tu mtaani.
But I thought she was an adrenaline junkie.
Yeah, nashangaa jo, maybe akaod.
'Cause kitu moja funny na hii story ni ikikam to hizo thrills.
Yeah.
Najua kuna watu waga hiyo story za ati they want to hizo near death experiences. I've never sijai kuwa fan wa hizo vitu. Mi nakuaga too happy tu, I'm just happy.
Yeah.
Nikiamka asubuhi niko nini. So alafu pia mimi one of the things that I get scared about is this. Kenya, we are a country of get rich and it does not matter how you get rich, si ndio? So what if umse alikuwa nafaa kubuy is it screws? Kulikuwa na screws zinauzwa 3 bob na kuna screws zinauzwa 2 shillings and 25 cents. Which one is the Kenyan going to buy?
2 shillings 25 cents.
Na utapata hizi za 3 bob ndio the right ones.
Yeah, alafu nyinyi mnaenda kuwa screwed.
So that's the reason why, like, I feel kama if such an accident can happen in Saudi Arabia where people are more, unajua, I'm assuming watu wako na more integrity than Kenya.
Shit. Yeah.
Kenya, please, you get rich or die trying.
Yeah.
Mzaenda tu pale, oh, ni banana.
Because even the banana ride was rusty. Kunaonaka ka nini, maybe it was a knockoff somewhere. Maybe they imported it from somewhere.
Yes.
It didn't look new.
And wewe ulikuwa tu hapo just being an adrenaline junkie.
Didn't look new. Ah, you guys, it was frightening. Ah, then repeating that ish again. Yeah.
Okay.
But nini, kuna nini, kuna prank fulani nilicheki hizi za bungee jumping, eh.
So yeah, that happened in yeah.
Enyewe I don't know that guy kama alifika huko chini akiwa alive. So nile akiruka, mabeshte wake wanamtupia kamba like, oh shit, like you're not atijafungiliwa huko juu.
Yeah.
So aliruka alafu akatupua kamba, oh shit.
Shit. Kuna kwaga
'Cause pia hapo uko like Kenya na nini, maybe ule msee mwenye alikuwa ameambiwa apime distance, 'cause you're not supposed to, ufai kufika chini, ufaa kufika place fulani alafu ikutupe juu.
Yeah.
What if that guy ilikuwa tu zake ama jaba ama na lock zake za, from drinking the previous night, and then asahau kupima length, uende kama umechapa down.
Hizo sinakwambia hizo thrills.
Shit ingine, kayaking. Ushacheki kayaking?
Si kayaking hii unaenda hivi.
Wasoko kwa boat alafu wanaenda chini.
Mi niliendaga boat ride.
Wana capsize alafu wanarudi back. Hapana.
Nilienda boat ride, eh? Yeah? Kisumu siku hizi kuna hizi stories za boat ride, yes?
Yeah.
So nilienda boat ride, tulikuwa tumewekewa hizo life support machines and everything. Yeah, si machines, inaitwanga life jackets.
Life jackets, yes.
So ilikuwa mimi, mtoi, wife, Muki, tuko hapo. I didn't enjoy that shit. Every time I put myself to situations whereby I can't run away, I don't enjoy that. Najua hatuwezi kuwa ati tuko katikati ya boat alafu niko like nyang, nimeona nyang, wacha nitoke mbio. Siwezi.
Wacha lishuke.
So mi hizi vitu zote za nini, like, hazinibambagi.
Yeah.
Yeah.
Ziplining.
Hizo zote staki. Like I'm good.
Yeah.
Me I'm good on ground. Mi nikitaka kwenda huko juu waga ni strictly ni ndege. Na nikiwa kwa ndege somehow brain yangu somehow ikuagi messed up ikiwa kwa tube as much as nakuaga messed up ikiwa huku nje. 'Cause majuzi wasa walikuwa wananitag sana kwa story za Call of the Void, eh? Kulikuwa na nini? Kulikuwa wasa walikuwa wananitag kwa Call of the Void. 'Cause I think ilikuwa ni akina Hanifa were talking about it. So apparently Hanifa has the Call of the Void. So akienda kwa tall buildings, she always hears that ka voice in the back of her head. But it was not her. It's another girl who started the conversation.
Alafu ye mwenyewe akabaki amebonga juu yake pia that yes.
Yeah.
Oh, so ilikuwa ni dem, I think anaitwa oh, ilikuwa ni msee anaitwa Imona. So Imona is the one who tweeted. So Imona alikuwa ameandika, "That ka voice that tells you to jump off a high building, like you could just be chilling and having a good time, then it comes. Does everyone have it ama ni mimi pekee?" Sindio? Then Alchemist Kenya akamwambia, "Hapo umeanza kupenda Sayuni kushinda Kenya." Alafu mseka, "Doesn't everyone have such running thoughts?" Then watu kadhaa wakamreply. And then one of the things ile nilicheki ni nani, Hanifa alienda ameandika, "Please tell me it's normal. Every time I'm looking down a building, there's a heavy feeling of what would it feel like to jump off. At the same, I have that phobia. I can't stay on top of tall buildings for long." So hiyo nini, so alafu nani, oh, Shakira ndi alibaki amemreply akamwambia, "I was told by Mwafrika it's called the call of the void. It's a thing apparently."
Oh, yeah, nakumbuka kubonga hapa.
Yes, because we talked about it kabisa. Wase wengi hapo wakaenda wakimreply. So with that, kuna dem fulani, the reason why napatia na hii story, kuna dem fulani masai za States, eh?
Yeah.
Alienda kwa hizo story za maziplining ama whatever. Do you know she alijitoa akiwa kwa nini, akatoka kwa cliff akaanguka.
Oh, akaanguka.
So they started thinking about her and people are like, "No, she was not depressed, so what could have made her do this?"
Yeah.
And a lot of people concluded lazima ikuwe ni nini.
Hizo call of avoid, intrusive thoughts.
Yeah.
Same thing.
Yes, call of the void, yes.
Yes, intrusive.
So intrusive thoughts are different.
Mi zangu ni zile za maybe driving.
Intrusive Yes.
Then zenye mnakuaga maybe karibu na escarpment.
Yeah, ulisikia kama ule mpadre.
Like, should I nichukue hii chuo mama?
Yes, unacheki intrusive thoughts, and I hate that's why mimi pia jumuaga na call of the void, sindio? Alafu don't forget pale Mai Mahiu, so it's very high, so it's still a call of the void.
Yeah.
Unafikiri nipata nikidrive Mai Mahiu, kichwa yangu ni mbaya? Mi niko kule Suswa huko chini, niko ilitengenezwa na Ruto ama ilitengenezwa na Uhuru, sijali. Wacha niko huko chini jo.
Yeah.
Yeah, so inakuaga hizo, it's like the human brain, it's such an interesting nini, unajua, like hizi vitu zote zina happen. So nakwambia kuna dem alienda hiyo, I think ilikuwa hizo za zip whatever, she unzipped herself, alafu place alikuwa wase ange msave, so she's too far and she's removing everything, alinia akabaki amededi. So watu walikuwa na reason, she was not depressed, she was not, what could have caused that call of the void?
Yeah.
The human brain is such, like kila kitu ina happen tu hapa jo, mpaka matime semaga kichwa ingekuwa ina unaweza move brain uitoe hapo iweke kwa haga kidogo itulie, kusevita iko pale juu kama hiyo nini nani waganayo.
There.
Ushasikia ile joke ya Bilba? Bilba waganayo joke ya intrusive thoughts, ati every time ana drive ndae, ati hiyo drive alafu anaona raya, alafu iko like, what if
Okay. What if?
I end up on the 6 o'clock news?
What if? What if?
So you always hope that
Ya streets yenye nakuanga nayo ni unajua kuwa na wife kejani.
Yes.
Ni ile of course mnakuanga na hizi games, akipita una smack that.
Yeah.
Si unajua tu zile za we twende, we kwende, we kwende. So mi huogopa niko kwa streets and then maybe ulipata hoka ama inama sitakuwa tempted like we kwende.
Oh shit. Intrusive thoughts are messed up, man.
Cause they're like, hapana, sitaki kutembea hivyo. And ukiambia mtu I'm not even a perv or anything, eh? Ni vile sa umezoea like that shape, eh? It's smackable, but it's not yours.
See, another thing ile happenigi, if you happen, and this is the worst thing, especially ikuhappen in hizi macountry za cancel culture.
Yeah.
Kuna time when intrusive thoughts zako and iwaga involuntary, utakuwa unabonga na dem alafu macho yako iende kwa boobs zake, and it's fucking involuntary. Mi sikuwa, unajua I'm not a boobs guy, unajua hivyo. Of course zikiwa guns, cheki, titties in my face and like a gun, I must face them.
Zaki ni wewe raya. Ambia Zaka asiende huko.
I'll face them, but I'm not. So kuna kuwaga na hiyo feeling unaweza kuwa unabonga na dem alafu macho yako iende hapo, alafu sasa unajua ikishaenda na unakumbuka like, oh shit, I'm not supposed to do that, alafu sasa unarudi juu.
Yes.
Alafu kirudi juu pate ni mtiaji, uko like, okay, that's what you think of me. Uko like, damn, yeah.
Washikwa mashati.
Then the next #CancelIkonini podcast, and they're like, shit, like what's happening? So inakwaga messed up sana, but intrusive thoughts.
Ah, ushaipata pia hii nini ya ushaijipata umegotea msee? Uko like, why did I gesture that someone? Simjui.
Yeah.
As in mmepatana kwa street, uko, I don't know you.
But that one I wouldn't put it under intrusive.
Like, why am I why am I why am I
I think that's just you trying to be a decent human being and then ended up looking creepy.
'cause, yeah.
You'll end up looking creepy.
'Cause kuna watu mi husalimia niko like, okay, umse hata ameenda akijiuliza aliniona wapi, amefanya nini. So yeah.
Hey, but intrusive thoughts are messed up, man. Like mi ile zile nimesigi up ni hiyo ya nini. So ya ndae nikuwa nakatikaga sana, so I'm like, I would not want to drive kwa place kama Mai Mahiu.
Kwa escarpment.
I want to drive huko chini. Alafu now try to imagine jo dereva akuwe na nini, akuwe na, what's it called, inaitwa dereva akuwe na Yes.
Hizo nini, intrusive thoughts.
Ah, ndio mko pale Mai Mahiu, alafu sikie, ah, acha niende nichukue kitu pale chini.
Yeah. Kuna stretch fulani.
Mwanze kupiga nduru. Aja watu kama mimi.
Niko na kamzigo pale.
Yeah, yani ushaisikiaga ile there are no atheists in a foxhole. Asikia tu mwafiko, Yesu niokoe. You know Yesu never comes through.
Wewe. Kuna stretch fulani si upita. And that stretch, hiyo kona inakuanga so narrow. Ni kona refu.
Yes.
Ukitoka Oilibya nini? Oilibya ya Peponi Road, eh? Ukienda kwa junction ya Thigiri, kana kuanga tu ni ka stretch narrow. Sasa ni kama hiyo escarpment, eh? But sasa hii side ingine ni Karura Forest. So unacheki ditch kwa oh, uko unaweza pata tu dere. Unajua sasa akizoea amezoea. Yeye haoni nini, but unaweza pata hata na overtake. Hapo juu. It's risky.
Shit. Alafu ni risky cause.
Nishaipata accident hapo, nishaikushow, eh?
Alafu nani Moha anasema pia hiyo feeling ya kusmack you get with big big black chicks at the office.
Yeah.
You'll end up on the 6 o'clock news. Unajua ni 6 o'clock news. Hey, sisi 6 o'clock watu wako home.
The smacker.
Hizi raia inakuwaga the 6 o'clock news. The pervert.
Yeah.
Alafu unajua kwanza itakuwa shida nini? These immigrants, what are they doing?
Maha 254 US user.
Yeah. Moha usithubutu jo hizo huko.
Niko
Alafu